Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na ratiba ya mechi ambazo zitakwenda kuchezwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club ndani ya mwezi Septemba. Sote tunafahamu Ligi Kuu Tanzania Bara, michuano ya CAF imesimama kutokana na kwa sasa, kwa mujibu wa kalenda ya FIFA, ni muda wa mataifa kuweza kucheza mechi za kimataifa. Kwa hiyo tunashuhudia mataifa mbalimbali barani Afrika yatakuwa katika ile harakati ya kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki michuano mikubwa ya AFCON kwa mwaka 2025 nchini Morocco. Sasa tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni miongoni mwa klabu ambayo imeweza kutoa wachezaji ambao watakwenda kushiriki michuano mikubwa ya AFCON kufuzu 2025, ambapo Yanga wametoa idadi ya wachezaji 14. Sasa kwa upande mwingine Yanga Sports Club kupitia mitandao ya kijamii wameweza kutangaza mechi ambazo watakwenda kuzicheza ndani ya mwezi wa 9 mara baada ya mashindano ya kimataifa kusimama kwa ngazi za timu za taifa. Kwa upande mwingine kupitia klabu ya soka Yanga wameweza kuweka wazi kalenda yao ndani ya mwezi Septemba 2024, ambapo ikumbukwe Yanga Sports Club watakuwa na mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau kwa upande mwingine Yanga Sports Club watakuwa na mechi za ndani, yani ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu tunashuhudia ligi kuu Tanzania bara inabamba kweli kweli. Kabla ya kuendelea mbali kwenda kuitazama kalenda ya mechi za Yanga Sports Club ndani ya mwezi Septemba, basi wewe kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kufanya vizuri katika mechi zake, basi like video yetu, alafu twende kwenye comment section katuambie wewe kwa upande wako wewe unaifuatilia Yanga ukiwa maeneo gani. Hebu comment hapo katika comment kudhihirisha wewe ni mwana Yanga kindakindaki. Sasa fahamu kwa upande wa mechi ya kwanza ya kimashindano ambayo Yanga watakwenda kuicheza ndani ya mwezi Septemba ni mechi ambayo inatarajiwa kuchezwa tarehe 14 ya mwezi wa 9 mwaka 2024, ambapo mechi itakuwa ni siku ya Jumamosi, ambapo Yanga Sports Club watakuwa ugenini kule nchini Ethiopia wakicheza mechi ya kutafuta nafasi ya kwenda hatua makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika dhidi ya CBESA, klabu ambayo inashiriki ligi kuu nchini Ethiopia. Kwa hiyo tunaona Yanga Sports Club ndani ya mwezi wa 9 mechi yao ya kwanza watafungua kwa kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya CBESA, klabu kutokea pale nchini Ethiopia, na mtanange utachezwa tarehe 14 ya mwezi wa 9. Wakimaliza mechi hiyo, Yanga Sports Club watarejea nchini Tanzania. Fahamu Yanga wakirejea nchini Tanzania, kituo kinachofuatia ni mechi ya marudiano ambapo mechi hii wataicheza dhidi ya CBESA, mechi ambayo inatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Yanga Sports Club watakuwa wenyeji wakicheza mchezo wao wa mkondo wa pili, na matokeo ya jumla 1-1 yatakwenda kuamua Yanga kusonga hatua inayofuatia ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Fahamu mechi inatarajiwa kuchezwa tarehe 21 ya mwezi wa 9 mwaka 2024. Kwa mujibu wa ratiba ndio hivyo, mechi itakuwa ni mechi ya pili ya Yanga ndani ya mwezi wa 9 ikichezwa tarehe 21 ya mwezi Septemba. Yanga Sports Club wakimaliza mchezo huo, basi kwa upande mwingine tayari kama watakuwa wamefuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa, basi wanageukia katika ligi kuu Tanzania bara, na Yanga Sports Club tarehe 25 ya mwezi wa 9 watacheza mechi ya mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Ken Gold Sports Club. Sote tunafahamu mechi itakuwa ni mechi ya ugenini ambapo Yanga atasafiri kwenda mkoani Mbeya katika uwanja wa Sokoine kwa ajili ya kwenda kucheza dhidi ya Ken Gold Sports Club, na mechi kwa mujibu wa ratiba ndio hivyo, Yanga atakuwa ugenini tarehe 25, na Yanga akimaliza mechi hiyo ya tarehe 25 mwezi wa 9, basi atarejea katika uwanja wa Azam Complex tarehe 29 ya mwezi wa 9 mwaka 2024. Basi Yanga Sports Club katika uwanja wa Azam Complex ndio uwanja wa nyumbani, watakuwa wakicheza mechi yao ya mzunguko wa tatu ligi kuu ya NBC dhidi ya KMC Kino Boys, ambapo Yanga atakuwa nyumbani. Kwa ndio hivyo, hizo ndizo mechi nne za Yanga ndani ya mwezi Septemba, wakicheza mechi mbili dhidi ya CBSA, mechi ya raundi ya kwanza kutafuta nafasi ya kwenda hatua makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, mechi ambazo zitachezwa ni mbili, bila kusahau akimaliza hapo Yanga atakuja kucheza dhidi ya Ken Gold sambamba na KMC katika mechi ya ligi kuu ya NBC. Hebu anatuambie neno la comment kwa upande wako wewe kama mshabiki wa Yanga, ni mechi gani ambayo unaisubiria kwa hamu katika mechi hizi ambazo Yanga atakwenda kuicheza ndani ya mwezi Septemba? Comment katika comment na sitakuja kuyasoma maoni yako.